Episodi ya 5 inafungua na kutuonesha mwenyekiti akiwa tayari ameujua ukweli kwamba bidada Sojin ndiye ambaye alikuwa anamloga. Sasa ili aweze kumpata ni lazima amtumie dereva ambaye alikwenda kutoa siri ya ushindi. Akasema kama dereva akiminywa vizuri basi lazima atataja ni nani ambaye alimtuma kuja kuiba kile kizibo cha peni. Moja kwa moja bana, amri ikatolewa kwa sekretari na anatakiwa afanye utekelezaji. Sasa wakati mchawi Kubuku anatoka ndani ya eneo la hospitali, alikuwa amehisi tu kana kwamba kuna mchawi ambaye yupo kando yake na huyu ana nguvu sana tu. Kwanza mwanamama akasimama akatazama pembeni, akawa anaelekea huku ambako amepata hisia kwamba huyo mtu anahisi yupo, na ni kweli kabisa. Kumbuka kwamba bidada Sojin yupo ndani ya hospitali hii hii. Akaelekea sehemu ambayo hisia yake ilikuwa inamtuma, lakini akagundua kwamba hola, hakuwapo mtu yeyote ambaye ni mchawi katika mitaa hii. Na kumbe bidada Sojin alishtukia naye kitambo sana kwamba kuna mchawi mwenzie hapa, akawa amejificha. Lakini bado bidada Sojin akaendelea kumfuatilia huyu mganga wakati anatoka nje ya hospitali, na akawa anahisi kwamba kama huyu mganga alikuwepo hapa hospitalini, bila shaka hata mwenyekiti huenda yuko ndani ya hospitali hii. Basi katika harakati zake za mtafute mtafute, hatua ya mwisho Sindo akafanikiwa kuwaona wakiwa wanatoka nje ya hospitali. Haraka sana akaanza kuwavizia na akapanda katika lifti moja akitarajia kuweza kumgusa ili aweze kumloga. Aisee, huwezi kuamini, yani mchawi ni mchawi, hata akiwa chongo bado anaendeleza na uchawi wake. Kabidada kako serious na uchawi licha ya kwamba kametoka hospitalini leo leo. Sasa bwana wewe, kabidada kakaanza kusogeza mkono ili kaweze kumgusa mwenyekiti, lakini mwenyekiti alishtuka tu kwamba kuna mtu ni kama anataka kumgusa. Ghafla tu lifti ikaweza kufunguka na mwenyekiti akawa anatoka. Hasa huku upande wa pili bidada Jin Hee akamfuata yule mwamba mpelelezi binafsi, akasema kwamba nahitaji ufute mawasiliano yangu yote kana kwamba mimi na wewe tumewahi kuwasiliana ili angalau kuwe na usalama baina yetu. Mwanzoni ukumbuke nilikulipa milioni 3 kaniletea kile kiberiti, lakini sasa hivi nakulipa milioni 1 ya kufuta mawasiliano yangu yote. Lakini mwamba akaona kana kwamba bidada ni kama na maokoto maokoto huyu, akamwambia bana, niongezee milioni 1 ya kufuta mawasiliano, yani namba ya simu inafutwa kwa milioni 2. Na unajua kwa nini bidada Jin Hee anafanya hivi? Kwa sababu anatambua wazi kwamba mwenyekiti atafanya juhudi kubwa sana kumtafuta mtu aliyekuwa anahusika katika operesheni yake ya kuweza kupolwa kile kiberiti chake. Na dereva akibanwa vizuri lazima atamtaja huyu mwamba, na huyu mwamba akibanwa lazima atamtaja bidada na ataonesha namba ya simu, kitu ambacho kitarahisisha sana yeye kupatikana. Huwezi kuamini, bidada alielekea benki akatoa milioni 1 nyingine akamkabidhi mwamba. Mwamba akasema futa namba yako wewe mwenyewe katika simu yangu, lakini mbona utafikiri na taarifa zako nyingine katika notebook yangu? Bidada Jin Hee akamsii mwamba aache masiala kabisa, hataki taarifa yake hata moja iwepo kwa huyu jamaa. Jamaa akaanza kushtuka kwamba au issue ilikuwa ni serious sana ambayo inahatarisha maisha yangu, si ndio? Basi mwamba akawa amechana kikaratasi ambacho kilikuwa kina mawasiliano ya bidada, nyumba anayoishi na kila sehemu anayotokea. Akasema haya basi taarifa zako hizi hapa, akamrudishia bidada. Lakini bidada akashtuka kwamba kama jamaa ameweza kupeleleza mpaka nyumba anayoishi, maanake lazima amewahi kufika. Bidada akashtuka tena kwamba huyu mwamba akibanwa vizuri nyanya mshenzi lazima atasema ni wapi alikoweza kujificha huyu. Sasa bidada akapata shaka zaidi, kwani ameingia katika vita ambayo ni mbaya kweli kweli, ukizingatia kwamba yeye si mchawi lakini anawindana na watu ambao wana nguvu za kichawi kama zote. Tukirudi ndani ya kituo cha polisi siku ya leo, mkuu wa kituo cha polisi aliletewa ripoti juu ya kifo cha ofisa Jeng, na inasema kwamba ni kama kuna ofisa ambaye alikuwa hajaja ofisini kwa siku kadhaa, kwa sababu walimtilia shaka wale majambazi walijuaje nyumbani kwa ofisa Jeng kama hawakupatiwa taarifa za muhimu zaidi kutokea kwa mtu wa karibu na huyu jamaa. Wakawa wanamuhisi huyu rafiki wa ofisa Jeng ambaye yuko hai kwa sasa hivi huenda anahusika katika jambo hili. Mwamba Sajung, mkuu wa kituo cha polisi, akafunga safari mpaka kwa huyu jamaa ambaye ameshinda ofisini kwa siku kadhaa, na alipofika tu jamaa akawa analia sana, nasikitika sana kumpoteza rafiki yangu. Na mwamba akaendelea kulia akisema yote ni makosa yake, kwa sababu yeye ndo alikuwa anatoa taarifa zote za kituo cha polisi kuwapelekea watu wa msituni. Mkuu wa kituo cha polisi akaona hii issue sio ya kuidiskasia nyumbani, moja kwa moja akamchukua mwamba akampeleka kituo cha polisi, na tayari mahojiano yakawa ameweza kuanza. Na jamaa akakiri wazi kwamba chanzo cha kifo cha ofisa Jeng ni ile mfuniko wa peni ambao alikuwa nao, na ule ndio umesababisha yeye aweze kupoteza maisha, kwa sababu walikuwa wanamtafuta nani ambaye anamiliki kile kifuniko. Mkuu wa kituo cha polisi akikumbuka kwamba yeye ndiye alikuwa ameshika kile kifuniko na ndo akampatia ofisa Jeng, akaanza kugundua kwamba yeye ndo sababu ya kifo cha yule jamaa. Alihuzunika sana, lakini kile kifuniko alikikuta nyumbani kwa mke wake. Mkuu wa kituo cha polisi alitoka pale ofisini akiwa na hasira sana. Alipotoka tu nje ya kituo akampigia mke wake akamwambia kwamba kile kifuniko cha peni ulikitolea wapi? Lakini bidada akamwambia mume wake kwamba kwa sasa hivi sina cha kuweza kukueleza. Jamaa akamwambia kwamba hivi unajua kifo cha ofisa Jeng kimesababisha na ule mfuniko wa peni ambao wewe ndio ulipeleka nyumbani. Mwamba alikasirika sana akaona kwamba yeye ni afisa wa polisi alafu mke wake anafanya mambo ambayo yako kinyume kabisa na utaratibu, anasababisha vifo vya watu wengine. Sasa kabidada bana, moja kwa moja kakamfuata bidada Jin Hee kakaanza kumwambia kwamba leo nimeweza kumwona mwenyekiti katika hospitali hii naye alikuwa anatibiwa, kumbe naye alipata cha mtema kuni bana. Na bidada Jin Hee akamsihi bidada Sojin kwamba anatakiwa kuondoka katika hiyo hospitali haraka Sana kwa sababu yule mpelelezi wao binafsi kama akikamatwa tu atakwenda kuwataja, na kama akiwataja basi watakuwa katika hatari kubwa. Lakini bidada Sojin kama kawaida yake hanaga mambo mengi, akasema sasa tuwe na wasiwasi wa nini? Haraka sana natakiwa tumloge huyo mwamba kabla hata hajatoa taarifa zetu. Hasa haya masuala ya kulogaloga kila mtu yakaanza kumuumiza bidada Jin Hee, kwa sababu huyu jamaa ndo ameweza kuwasaidia, tena leo waweze kumloga. Da, akaanza kujisikia huzuni sana. Sasa baada ya kuweza kuchukua jina la mwamba, ilikuwa inatakiwa picha ya jamaa ili waweze kumloga, lakini bidada Jin Hee akati anaangalia katika mitandao ya kijamii ili aweze kuchukua picha ya jamaa, aligundua kwamba leo ilikuwa ndo siku ya birthday ya mtoto huyo jamaa, na kumbe mwamba alikuwa anafanya kazi hata za upelelezi binafsi ili mradi tu aweze kupata pesa ya kuhudumia familia yake, alafu leo anataka kumuua ati kwa sababu ameweza kuwasaidia tena wao wenyewe. Bidada Jin Hee ni kweli kabisa anajali juu ya usalama wake, lakini alifikiria juu ya upande wa mwamba pia, kwa sababu jamaa na familia, ni kwa namna gani anamfanyia mtu ubaya. Ubaya bana ni kama jiwe linalotupwa angani, iko siku litarudi ardhini na litakurudia wewe mwenyewe uliolifanya. Bidada akakichukua kile kitambulisho cha mwamba akakichana chana, hakutaka kabisa jamaa aweze kulogwa. Na ni kweli kabisa mwamba akiwa anatembea tembea leo mitaani alikuwa amebeba zawadi kwa ajili ya mtoto wake, kwa sababu leo ni siku yake ya birthday, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anafuatiliwa na watu kutokea kwa mwenyekiti. Utangulizi tu kwanza, walichukua marungu wakapiga sana gari yake, wakamchukua mwamba na moja kwa moja akamfungia katika jumba lililoweza kutelekezwa. Lakini akiwa huku alishangaa kumwona dereva amepigika sana, akagundua kwamba huyu mjinga ndio aliweza kunitaja. Sasa jamani lilivyojinga likaanza kusema, jamani, mbona mmempiga mwenzangu mpaka ameumia kiasi hichi? Nyie hamna huruma nyie? Wakasema wewe tulia kwanza, hebu tuambie ni nani alikutuma siku ile mpaka ukaja kuchukua kiberiti cha mheshimiwa. Jamaa likakataa kabisa kutaja, wakasema ah, wewe hata ukikataa kutaja haina shida, wala hatutakupiga mwanzo mpaka mwisho, lakini tunakuahidi kwamba huyo uliokuwa unampelekea zawadi hizo za birthday ndio tutampiga kwa niaba yako. Mwamba aliposikia mtoto wake ndio atakwenda kupigwa kwa niaba ya makosa ya baba, haraka sana akataja, bana aliyekuwa amenituma bana ni mwandishi wa habari bidada Jin Hee. Tukirudi ndani ya kituo cha polisi leo, maofisa wa renki za juu kabisa ndani ya jeshi la polisi walikuwa wakijadili juu ya masuala yote yanayoendelea kuhusiana na wale watu wa msituni, na wakawa wanasema kwamba lazima wayavalie njuga kwa sasa. Mkuu wa polisi huku binafsi ameketi na bidada na anamwambia kwamba hivi, unajua kuna hatari kubwa kiasi gani kwa wewe kujihusisha na mambo haya ya kushika mara vizibo vya peni za watu? Akamweleza wazi kabisa mke wake kwamba watu wanakufa, tena wanakufa sana tu kuhusiana na hizo issue ambazo wewe unazifanya. Lakini huku upande wa pili katika kikao cha wakuu walikuwa wanasema kwamba inaonekana pale msituni wanapokeaga zaidi ya bilioni 3.3, vitu ambavyo havifanani kabisa na mapato yanayotakiwa kupatikanika pale ndani. Kwa hiyo tukiachana na shughuli yao ya kukata miti na kuuza mbao, una uwezekano mkubwa kuna shughuli nyingine wanaifanya nyuma ya pazia, inatakiwa ichunguzwe shughuli hiyo ni ipi. Lakini sambamba na hayo, mkuu wa jeshi la polisi kitaifa akatoa agizo ya kwamba anatakiwa achunguzwe ni nani aliyeweza kuhusika katika kifo cha huyo ofisa Jeng ambaye amefariki siku za hivi karibuni. Mwamba baada ya kutoka tu ofisini akaenda kumfuata mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa amempigia simu na kusema kwamba anahitaji leo uweze kunisindikiza nyumbani kwa sababu nina wasiwasi kwamba huenda kuna watu wananifuatilia. Mume mtu akasema ni wakina nani wanaokufuatilia, sisi kama jeshi la polisi tuweze kukusaidia. Lakini bidada Jin Hee akasema kwamba hamwezi mkasaidia jeshi la polisi na hii issue hamuiwezi kabisa. Ikabidi bidada Jin Hee aanze kueleza mkasa mzima namna ilivyokuwa, akaelezea mwanzo mpaka mwisho. Yaani kama kawaida ya wadada wakikopaga kwenye vikoba hata wasemi, maji yakiwafika ukingoni ndio wanaanza kukurupuka na kusimulia jinsi ilivyokuwa, nilianzaje anzaje kuchukua mkopo alafu anatakiwa kulipa mwanaume. Hasa bidada akafunguka yote, ilianzaje anzaje mpaka akaanza kuroga watu, na hatua ya mwisho bana si akataka kumroga mwenyekiti, na hapo ndo balaa lilipoanzia. Mpaka dakika hii anahisi kutafutwa tu. Basi mume mtu akaanza kumuuliza mke wake, ulianzaje anzaje kukutana na huyo bidada Sojin katika maisha yako? Bidada akasema ni kama hatima tu, kwa sababu nilipokuwa nasoma shule ya sekondari nilikuwaga na rafiki yangu mwingine, naye alikuwa anaitwa hivyo hivyo jina la Sojin, lakini huyu rafiki yangu na mimi tulikuwa tunaonewa sana na wanafunzi pale shuleni. Siku moja rafiki yangu huyu anayefahamika kama Sojin akajitoa mwanga na moja kwa moja akaenda kwa ripoti wale watu walikuwa wanatuonea kwa mkuu wa shule. Basi ili kudhibitisha, mkuu wa shule akawa muita bidada Jin Hee na kumwambia kwamba athibitishe kana kwamba ni kweli walikuwa wanaonewa na hao watu, lakini bidada akasema nilikuwa naogopa sana wale watu nikashindwa kudhibitisha. Kitendo cha kushindwa kuwataja wale watu waliokuwa wanatuonea kilimkera sana bidada Sojin ambaye alifikiria kwenda kujirusha juu ya ghorofa mpaka chini. Jambo hilo likanisababisha nijilaumu sana katika maisha yangu. Lakini pia tena sasa hivi nimekutana na mtu ambaye anafahamika kama Sojin, mtu ambaye ameonewa sana kipindi cha udogo wake, lakini tena najikuta nashindwa kabisa kukaa mbali na matatizo yake. Kama ningelikuwa jasiri kipindi kile nasoma kuwataja watu wote waliokuwa wanatuonea, basi huenda mpaka dakika hii ningekuwa na rafiki yangu huyo Sojin. Bidada anasema sasa hivi siko na Sojin yule wa zamani, niko na Sojin mwingine kabisa ambaye anahitaji msaada wangu kwa karibu zaidi. Sasa najikuta napata kigugumizi sana kushindwa kumsaidia, najikuta tu nataka kumsaidia daima. Afande bana, kwa kuwa anampenda sana mke wake, akamwahidi kwamba atasaidiana naye kuhakikisha kwamba anamsaidia kukamilisha jambo hilo liweze kutimia kwa wakati. Bidada Jin Hee kwanza akampeleka mume wake mahali ambako alikuwa amemficha bidada Sojin, na baada ya kufika katika eneo hilo, mume mtu akamkabidhi mke wake simu mpya, akamwambia kwamba unatakiwa kutupa simu ya kwanza uanze kutumia simu hii mpya, na akamwambia kwamba unatakiwa kukaa hapa kila wakati na bidada Sojin, Usiondoke ondoke bila sababu yoyote, kwa sababu kama ukiwa unatoka tu akikugundua basi umekwisha. Tukirudi huku upande wa pili katika mkampuni, mwamba mwenyekiti alikuwa akiutazama mti ambao alikuwa akimlaani mtu yeyote yule, basi anakwenda kuiweka picha yake. Leo alikuwa anaenda kuangalia ule mti umestawi kiasi gani. Yaani kuangalia mti kama umestawi, anaangalia idadi ya picha ambazo zimewekwa ndani ya ule mti. Na mara nyingi sana kitu ambacho anakifanya, anatembelea katika mitandao ya kijamii, anaangalia watu kiasi gani wameweza kuwalaani wenzao, lakini anaangalia picha ambayo imepokea laiki nyingi za kwamba huyo mtu aweze kulaaniwa. Hasa ile anapita mdogo mdogo katika application, si ndio anakuta kuna jina limeandikwa Baek So Jun. Akakumbuka maneno ya mganga kwamba kuna mtoto anayefahamika kama Baek So Jin, huyo ndiye ambaye anakuloga na aliyekusababisha wewe upate hali ngumu ambayo umeweza kupitia kwa sasa. Na hii picha ilipakiwa katika mitandao na wale wanafunzi wa kike ambao walikuwa wanaenda kumwombea laana bidada baada ya kuona kwamba aliwatishia kwa kusema kwamba kama siku nyingine mkiendelea kuingia katika njia zangu basi mtakwenda kuisoma namba yangu. Hapa ndio mwenyekiti akakumbuka kwamba hii sura aliweza kuiona pale katika maeneo ya hospitali, na hii sura ilikuwa inamvizia sana kana kwamba ilikuwa inataka kumgusa. Oh, asante Mungu nimekomboka. Aisee, kumbe ile siku bana nilikuwa namkataa huyu mtoto bana, kumbe ni kweli ndani yake kulikuwa kuna kitu. Lakini pia ndo akakumbuka mbali sana, akakumbuka kwamba hii ndio sura ya yule mtoto wa yule mganga ambaye walikuwa wamemuua kipindi kile cha zamani. Mwenyekiti alicheka sana baada ya kuikumbuka sura ya huyu mtoto. Sasa alijisikia amani ndani ya moyo wake. Hatua ya kwanza akampigia mganga. Nadhani nini ambacho kitakwenda kujili ni kusitu kugusa alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kumbushe kwa wewe ambaye bado hujagusa alama ya kulike kuhakikisha kwamba una like kwa wakati ili tuweze kusonga pamoja. Lakini kama una rafiki yako na ndugu yako ambaye ungetamani sana kumtangazia juu ya shughuli ama biashara unayoifanya, basi ni muhimu ukatangaza nasi kupitia PVP Media Max. Kumbuka kwamba hata mteja wako anaitazama tamthilia hii na hajui kwamba bidhaa anayoitafuta iko kwako.